Nitasema Isaya 41 mstari wa 10, nao unasema, usiogope kwa maana nipo pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wangu wa kuume haki yangu. Amen.
Ninasimama kwa jina naitwa Jestel. Nitasoma Zaburi 104 mstari wa 33. Na unasema, nitamwimbia Bwana maadamu naishi, nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Amen.
Niliyosimama kwa jina naitwa Upendo Fred. Nitasema Zaburi ya 50 mstari wa 10, nao unasema, maana kila hayani ni wangu na makundi ndani ni maelfu. Amen.
Niliyosimama hapa kwa jina naitwa Agnes Charles. Nitasoma Rumi 8 mstari wa 37, nao unasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Amen.
Niliyosimama hapa kwa jina naitwa Priscilla Obedi. Nitasoma Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Nao unasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama amekuwa mapya. Amen. Niliyosimama hapa kwa jina naitwa Daniel William. Nitasoma Zaburi 46 mstari wa 11, nao unasema, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Amen.
Niliyosimama hapa kwa jina naitwa Gabriel William. Nitaenda kusema Marko 10 mstari wa 13 mpaka 10, nao unasema, basi akawaletea watoto wadogo ili awaguse, nao wanafunzi wakamkemea. Ila Yesu alipoona hivyo alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa mbingu ni wao. Amen.
Niliyosimama hapa kwa jina naitwa William Joseph. Nitasoma Zaburi 37 mstari wa 5, nao unasema, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Amen.
Niliyosimama hapa kwa jina naitwa Henry Samuel. Nitasoma Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi wa 8, nao unasema, nitayainua macho yangu tazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogee, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua haitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokako na uingiako, tangu sasa hata milele. Amen.
Niliyosimama hapa kwa jina naitwa Emily Enoch. Nitasoma Waefeso 6 mstari wa 4, nao unasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Amen. Niliyosimama hapa kwa jina naitwa Benedict Lema. Nitasema Mathayo 11 mstari wa 28, nao unasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amen.
Niliyosimama hapa kwa jina naitwa Nela Ezra. Nitasema Filipi 4 mstari wa 4 hadi wa 5, nao nasema, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini na upole mjulikane kwa watu wote. Bwana yu karibu. Amen.
Niliyosimama hapa kwa jina naitwa Neema Richard. Nitasoma Zaburi 24 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao nasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana aliweka msingi wake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha. Amen.
Na baba yake akaamua kumfanyaje? Kumsamehe. Vizuri, watoto wazuri. Somo letu lilikuwa linatufundisha nini? Right. Tujifunze kuomba msamaha. Mwingine, Silvia.
Tusiwe na tamaa.
Vizuri, jipigieni wote makofi. Vizuri. Watoto wazuri, naomba pambio kwa ajili ya kulianza somo letu la leo. Ibrahim akaambia wale askari zake, kaeni hapa, mimi na kijana tunaenda kumtolea Mungu sadaka ya kuteketezwa. Mmenielewa? Ibrahim akaenda katika ile sehemu ya kumtolea Mungu sadaka ya kuteketezwa, wakatengeneza madhabahu yeye pamoja na Isaka, akamfunga Isaka kitambaa. Mmenielewa? Ndio mwalimu. Vizuri. Alipofunga kitambaa akamlaza katika ile madhabahu ambaye ametengeneza. Watoto wazuri, niliwaambia amechukua nini na nini? Wewe una chooni. Hai, wewe una tabu, si ukoje mwana? Jumapili ile ulisumbua. Leo tena usumbua. Mbona zote ametulia? Nenda haraka urudi. Sawa. Ibrahim akachukua kisu akitaka kumchinja mwanae ambaye ni nani? Wewe sadaka yangu. Wewe sadaka yako. Wewe na kulie. Si ukoje? Ndipo Ibrahim akachukua kisu kwa ajili ya kumchinja Isaka, kumtoa kama sadaka nini? Ya kuteketezwa. Vizuri. Sauti ya malaika ikamwambia, Ibrahim, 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 usimnyoshee kijana mkono wala usimtende neno. Tazama kondoo yule pale. Ndipo Ibrahim akamchukua yule mwana kondoo akamtoa kama sadaka nini?
Ya kuteketezwa.
Wakarudi nyumbani salama salmini kwa furaha. Mmenielewa watoto wazuri?
Ndio mwalimu.
Mmenielewa?
Ndio mwalimu.
Watoto wazuri, nataka tufanye hivyo. Je, mko tayari?
Ndio mwalimu.
Vizuri. Nani atakuwa Ibrahim? Vizuri, Ima atakuwa Ibrahim. Nani atakuwa Sara? Mimi hapa mwalimu. Vizuri, Raisi atakuwa Sara. Nani atakuwa Isaka?
Mimi hapa mwalimu.
Vizuri, Ima atakuwa Isaka. Nani atakuwa kondoo? Nani atakuwa malaika? Vizuri, kaka atakuwa malaika. Nani atakuwa sauti ya Mungu? Vizuri. Nani atakuwa punda? Nani atakuwa askari? Vizuri. Watoto wazuri, sisi tuliobaki tuimbe pambio wenzetu kula kujiandaa kuja kutuonyesha nini?
Igizo.
Sawa mke wangu.
Abebe wangu.
Ah, wewe jirani nimefika.
Ndio mume wangu.
Sasa tukalale.
Sawa mume wangu. Na nyumba yetu tumejenga mbali hiyo.
Ah, antabu kweli.
Ah, yaani hii nyumba itakuwa tuhamishe huko.
Eh.
Ah, twende.
Hebu kama angalia mtoto kama kashalala.
Sawa mume wangu.